Umekuwa ukijiuliza mara nyingi, ni chakula gani ambacho kinakufaa wewe mwenyewe ili kuweza kukinga na kutibu magonjwa yako. Kuna nadharia nyingi sana huenda zinakuchanganya pia. Leo nakwenda kufungua na kupatia aina ya chakula ambacho itakusaidia kuweza kukinga na kutibu magonjwa yako, chakula ambacho kimethibitishwa kitaalamu. Karibu tena Nechacare. Mimi ni Dr. Nature. Leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na chakula ambacho unatakiwa uweze kukitumia. Baada ya mimi kusumbuka kwa muda mrefu sana na kujiuliza mara nyingi kwamba chakula kipi kinafaa, chakula kipi hakifai, kwa sababu kama wewe inakuchanganya, kwetu sisi wataalamu wa chakula pamoja na lishe imekuwa ni changamoto kubwa zaidi, kwa sababu kumekuwa na tafiti nyingi ambazo huenda zingine sio za kweli, na kumekuwa na nadharia nyingi ambazo zinajaribu kuelezea kwamba chakula kipi ni kizuri na chakula kipi sio kizuri. Sasa leo baada ya mimi kuwa nimechimbua kwa kina sana, leo nimekuletea majibu ambayo nadhani yatakufaa. Nadhani hii ilifaa kuwa video ya kwanza katika chaneli yetu, kwa sababu sisi kama Nechacare tunajitahidi sana na ni kazi yetu kukusaidia wewe kuweza kukinga na kutibu magonjwa yako kutumia mtindo wa maisha. Na katika mtindo wa maisha, swala la chakula, kile ambacho unakula ni muhimu sana. Kweli kuna mambo mengine kama kufanya mazoezi, kunywa maji, kumwamini Mungu, kulala vizuri, kufurahi, yote haya yanaunganika kwa pamoja kutengeneza mambo ya mtindo wa maisha. Lakini chakula ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Baadaye ikanibidi niweze kuchimba sana kujua zamani kabisa tulipoumbwa na Mungu alituumba tuweze kula nini, kwa sababu sisi hatujajiumba wenyewe, tumekuja kwa mpango wa Mungu, na Mungu alivyotuumba alituumbia nini duniani hapa tuweze kula. Nikaenda kwenye Biblia. Biblia ni neno takatifu ambalo lina kweli ambazo zitaweza kutusaidia sisi kutupa kama mwongozo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kabisa wakati tunaumbwa, Mwanzo 1 na lile fungu la 29 inasema hivi: Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Haya ndio maelekezo. Lakini ukisoma baadaye katika sura ya 3 na ile fungu la 18, baadaye baada ya siku tumeshafanya dhambi, Mungu aliongeza kitu kingine. Fungu la 18 linasema hivi: michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Mboga za kondeni ukisoma kwenye Kiingereza inaitwa herbs. Herbs, yani mboga za kondeni. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini katika haya mafungu mawili ambayo nimeyasoma, ni kwamba sisi kama wanadamu tumepewa vyakula vifuatavyo kuwa vyakula vyetu. Tumepewa mboga mboga, tumepewa mbegu, tumepewa matunda, na vyakula ambavyo vimetokana na mimea katika uasili wake. Vyakula ambavyo havijachakata wala kupita kiwandani na kuondolewa vitu au kuongezwa vitu ambavyo sio salama kwa afya zetu. Kwa hivyo ni muhimu sana ukaweza kujua huo kama mwongozo ambao Mungu ametutolea ili uweze kujua wewe unaendaje ili kuweza kupita hapo. Na baadaye baada ya gharika, kwa sababu kuna kipindi hapo wanadamu walifanya dhambi sana, Mungu akakasirika, akaamua kuwaangamiza. Watu wengi walikufa, yani dunia nzima iligharikishwa kwa maji, na wachache tu ndio ambao walibaki. Wanyama pia walikufa, mimea pia iliharibika, dunia iliharibiwa sana. Kwa hiyo baadaye wale watu walipotoka kwenye safina, wale ambao waliokoka, walikuta hakuna majani au hakuna mimea, hakuna miti ya matunda ambayo wangeweza kutumia. Mungu aliwapatia maelekezo mengine waweze kutumia vyakula vya nyama. Na katika vyakula vya nyama akawaelekeza ni wanyama gani wale, lakini pia akawaonya wasile damu wala wasile mafuta ya wanyama. Tutajifunza vizuri, lakini leo hatupo huko sana. Leo nataka tujifunze kwamba chakula hiki ambacho kinatokana na mimea katika uasili wake imethibitishwa kitaalamu kuweza kutibu magonjwa mengi sana. Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la juu la damu yani pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya pumu, magonjwa ya saratani na magonjwa mengine mengi ambayo hata kama ukienda hospitali unaambiwa hawajui, wanapima na hawaoni kitu.
Lakini kwa kutumia chakula vizuri, nina hakika kwamba mwili wako unaweza ukajitibu vizuri na ukawa salama na wala usipate complication nyingi ambazo labda ungezipata kwa kula vibaya au kwa kutegemea dawa peke yake. Sasa nakuletea utafiti ambao ulifanyika mwaka 2017 kuthibitisha haya ambayo ninayasema. Binafsi nimekuwa shuhuda wa Daktari Biswaro. Huyu ni daktari wa Kihindi ambaye amefanya utafiti wake na umehusisha wagonjwa 10,000 wa magonjwa ya kisukari. Kisukari cha aina ya kwanza na ile kisukari aina ya pili. Lakini pia wagonjwa hao walikuwa na magonjwa mengine kama moyo, wengine walikuwa na magonjwa kama ya joint, yani arthritis, na wengine walikuwa na magonjwa tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaambatana mara nyingi na ugonjwa wa kisukari. Lakini pia wengine walikuwa na matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume ambao ni changamoto kwa wengi kwa sasa. Katika utafiti huo, haya ndiyo yalikuwa majibu yake. 84% ya wagonjwa wa kisukari aina ya pili walipona kabisa kisukari kwa muda wa siku 3, na 16% hawakuendelea na dawa au walipunguza dawa kwa zaidi ya 50%. Halafu wagonjwa wa kisukari aina ya kwanza ambao mara nyingi tunaambiwa kwamba hakitibiki, sio kweli kwamba hakitibiki, lakini tunaweza tukaweza kukitawala kwa kutumia chakula. Sasa nasema 57% ya wagonjwa wa kisukari aina ya kwanza waliweza kutawala kisukari chao bila dawa yoyote. Nazungumzia aina ya kwanza. Alafu na hiki chakula ambacho nazungumza ni kwa siku 3. Na 43% ya wagonjwa hao waliweza kutawala kisukari chao kwa kupunguza kiwango cha dawa ambacho walikuwa wanakitumia. Katika utafiti huo, 59% ya wagonjwa waliokuwa wanaishi kwa kutegemea dawa ya insulin waliweza kuishi bila kutumia insulin na wakaweza kutawala sukari yao kwa kutumia chakula peke yake, na 41% walipunguza matumizi ya insulin kwa zaidi ya 50%. Link ya utafiti nimeweka kwenye description box, unaweza ukafuatilia kama utahitaji kujua zaidi. Sasa hebu tuje tuzungumze vizuri. Hiki chakula ni chakula cha aina gani? Nimefanya imekuwa iwe rahisi zaidi kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasema hawezi kufata maelekezo haya. Na ndio lengo kubwa la Nechacare. Hataki maisha yawe magumu eti kisa unafuata kanuni za afya. Tunataka maisha yawe marahisi alafu yenye furaha, huku ukifuata kanuni za afya ukikinga na kutibu magonjwa yako. Sasa nimeandaa diet chart, yani ka document kadogo ambako katakusaidia kukumbusha kwamba ni chakula gani kizuri, ni chakula gani unaweza ukala katika siku nzima ili upate virutubisho vyote na uweze kukamilisha huu mpango mzima wa kula vizuri. Sasa ili iwe rahisi, tunaanza na kugawa chakula chetu katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kundi la matunda, kundi la pili ni kundi la mboga mboga, na kundi la tatu ni kundi la vyakula vingine vilivyobakia, kwa maana ya mbegu, mizizi, vyote vilivyobakia. Kwa hiyo tunaanza hivi. Asubuhi unavyoamka, badala ya kunywa chai na maandazi na zile chapati zako zile, hakikisha kwamba unakula tu matunda. Na matunda ninayozungumzia angalau aina 4. Sio nyingi sana, angalau aina 4, ukiweza 5 itakuwa vizuri zaidi. Na katika hizi aina jitahidi ziwepo zabibu au jamii ya berries. Jamii ya berries zipo nyingi sana Tanzania, na kama haupo Tanzania pia zinapatikana nchini kwako. Kwa hiyo hakikisha kwamba katika yale matunda ambayo unayapenda, kwa mfano matikiti, ndizi, nanasi, machungwa, maparachichi, yote, yani matunda yoyote ambayo yanapatikana katika eneo lako, chagua aina zako 4, halafu unatakiwa kukifanya unayakatakata. Unakatakata, halafu unaweka kwenye sahani yako kubwa kabisa, unapata breakfast nzuri kabisa ambayo utakuwa umepata viini lishe kibao pamoja na phytochemicals ambazo zitakulinda dhidi ya magonjwa na kusaidia kuweza kupona haraka. Usijali kwamba kuna matunda ambayo hutaki kula, hakuna matunda ambayo hutaki kula. Matunda yote hata kama ni matamu unaweza ukala. Hiyo ni asubuhi. Na asubuhi inayomaanisha ni kuanzia muda unaoamka mpaka saa 6 kamili mchana. Hiyo ni yote tunaita ni asubuhi. Hapo tumeelewana mpenzi mtazamaji. Tuendelee na mchana pamoja na usiku. Chakula cha mchana pamoja na chakula cha usiku vinafanana. Kile chakula cha usiku Usile zaidi ya saa 2, yani angalau saa 2 kushuka chini mpaka saa 12 hapo. Ukila mapema zaidi inakuwa inafaa zaidi, kwa sababu baadaye hapo mwili unakuwa una kazi zingine za kulipea, unahitaji kupumzika, unakuwa hautii mzigo mkubwa wa kufanya usiku. Kwa hiyo hakikisha unakula mapema. Kwa hiyo katika mlo mchana na usiku kunakuwa na makundi mawili. Kumbuka kundi la kwanza tumeshakula asubuhi ambao ni matunda. Kundi la pili na la tatu tunakula mchana na jioni. Mchana na usiku unakuwa na sahani mbili au unakuwa na sahani moja yenye sehemu mbili. Inakuwa hivi. Sehemu ya kwanza inakuwa na mboga mboga. Katika mboga mboga unaweza ukazichemsha kidogo zisiive, nadhani hili swala tunafahamu wengi. Usikaange mboga, mboga hazikaangwi rafiki yangu. Mboga unazichemsha tu kidogo kama unataka kuzichemsha. Lakini ni vizuri ukatengeneza kachumbari. Kwa hiyo unakatakata kachumbari, unachagua aina zako tofauti tofauti za mboga mboga ambazo unaweza ukazitengenezea. Kwa mfano unaweza ukatumia nyanya, ukatumia carrot, ukatumia pilipili hoho, ukatumia nyanya chungu. Zote mboga zipo hizo mtaani kwetu. Unaweza ukachanganya mboga mboga zote ambazo zinaweza kupatikana ukazila zikiwa mbichi. Lakini nikwambie kitu. Katika hizo mboga mboga usisahau kuweka jamii ya cabbage. Jamii ya cabbage? Yes, jamii ya cabbage. Kwa maana maanisha cabbage zenyewe, broccoli, spinach, unaona? Lazima uweze kuzichanganya katika hiyo. Na hizi lazima uzile kila siku. Kwa sababu gani? Zina uwezo mkubwa wa kukusaidia wewe kwanza kutibu na kuzuia madonda ya tumbo, lakini pia kukusaidia kuzuia na kutibu saratani. Ina faida nyingine nyingi, lakini hizi nimependa kuzitaja leo. Sasa ni hivi, umeshapata ile kachumbari yako ambayo ni ya kutosha tu, alafu umeshaandaa na kile chakula chako kingine, kwa mfano labda ni ugali na maharage. Kwa hiyo utakuwa umeshapata vyakula hivi viwili, umeshaandaa kile chakula chako kingine, lakini pia una ile mboga mboga yako. Kwa hivyo unafanya hivi, hakikisha kwamba zile mboga mboga zinakuwa angalau nusu ya sahani, alafu na kile chakula chako inakuwa nusu ile nyingine. Inakuwa ni rahisi kuweza kukadiria. Tutajifunza baadaye jinsi gani ya kutumia vipimo vizuri, lakini leo tufanye hivyo. Hakikisha kwamba umedownload ile Necha Diet Chart ambayo iko hapa chini kwenye description box. Kwa hiyo bonyeza download, unaweza ukaprint, alafu ukawa unaweka tiki kwenye hivyo vibox kuonesha kwamba umeshakitimiza. Asubuhi umekula, umetimiza pale, umetimiza pale, umetimiza pale. Unaweza ukashangaa mpaka inafika jioni umetimiza karibu viboksi vyote, na utakuwa na furaha kama mimi nilivyokuwa na furaha kwamba angalau umejitahidi. Usivunjike moyo kwamba mpaka viboksi vyote vijae. Hapana, jitahidi kadri unavyoweza. Vikijaa vyote tutashukuru sana na amini mambo yatakuwa yanaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ili usikose vipindi ambavyo vinafuata katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe. Bonyeza subscribe button hapo chini, alafu weka na alama ya kengele ili video zote ambazo nakuwa ninaweka hapa kwa ajili ya mambo ya afya na chakula na nini, unakuwa unapata taarifa. Na waambie rafiki zako kuwatumia link waweze pia nao kujiunga na sisi, waangalie na kuweza kuneemeka. Natamani kujenga jamii ya watu wenye afya bora kupitia Nechacare. Karibu sana, nakupenda na Mungu akubariki sana.